Nataka nikuulize hivi kwamba leo unajiona wapi baada ya miaka 2 ijayo? Je, unajiona kwenye mahusiano ambayo yatakuwa ya mateso au unajiona kwenye mahusiano ambayo yatakuwa ni bora, ya thamani na ambayo yanakuheshimu? Je, unajiona kama mtu ambaye bado atakuwa hana mchumba, hana mke, hana mme, au ni mtu ambaye atakuwa na vitu vingi vya kuweza kuja kuchagua kitu bora? Je, unajiona ni mtu ambaye bado utakuwa unalilia ndoa, mahusiano, au ni mtu ambaye yani mahusiano, ishu ya mahusiano, ndoa havitokusumbua? Sasa matokeo ya miaka 2 ijayo ni maamuzi yako ya leo. Leo unaamua nini kuhusu maisha yako? Leo unatafakari nini kuhusu maisha yako? Leo unajiwazia nini kwenye maisha yako? Leo unajinenea nini kuhusu maisha yako? Mwenye tiketi pekee ya kufungua milango ya kupokea chochote kizuri kwenye maisha ni wewe mwenyewe. Sio pasta, sio kiongozi wa kanisa, sio shehe, sio waziri, sio rais, sio mtu yeyote, ni wewe mwenyewe. Nataka nikwambie hivi kwamba unachokihitaji cha mafanikio chochote, iwe ni ndoa, wawe ni watoto, yawe ni mahusiano mazuri, kiwe ni kibali, iwe ni mvuto, leo ni siku yako ya kujiandalia mazingira. Anza kujinenea mema, anza kujinenea mafanikio, anza kujinenea ushindi, anza kujitamkia mambo bora ambayo leo yatatengeneza mahusiano yako, yatatengeneza uchumi wako, yatatengeneza watoto wako, yatatengeneza uchumba wako. Sema hivi kwamba kuanzia leo nitapata mchumba kirahisi. Kuanzia leo ndoa yangu itakuwa salama. Kuanzia leo mpenzi aliyekuwa ananinyanyasa, ananiendesha, ananitesa atatulia na kutambua thamani yangu. Kuanzia leo nitakuwa na kibali cha hali ya juu kwenye mahusiano, kwa ndugu, kwa jamaa, kwa marafiki au sehemu yoyote. Kuanzia leo sitolia, nitaanza kuamini na nitafanikiwa kuliko kawaida. Nataka nikwambie tiketi ya kuwa mtu bora iko kwenye ulimi wako. Amua leo kubadili historia ya maisha yako kwa kuanza kujinenea mazuri, mema na mafanikio, na hakika utafanikiwa kuliko kawaida.